Na mtazamaji, mchungaji Ezekiel Odero wa New Life Center ameweza kuachiliwa kutoka rumande baada ya kukutwa hana hatia katika mashtaka yote ambayo yanamkabili katika mahakama ya sheria ya Shanzu. Pasta huyo alikuwa amezuiliwa kwa wiki kadhaa akisubiri kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za ulaghai na ukatishaji fedha ambazo zililetwa dhidi yake na waumini kadhaa wa kanisa lake. Hata hivyo, baada ya uchunguzi wa kina na kusikilizwa kwa muda mrefu, hakimu alisema kwamba hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa kumtia hatiani kasisi huyo ama pasta huyo Ezekiel kwa shtaka lolote kati ya hayo. Taarifa za kuachiliwa kwake zimekuwa afueni kubwa kwa familia yake na wafuasi wake ambao wamekuwa wakisubiri kwa hamu na gamu kurejea kwake. Akizungumza nje ya mahakama, wakili wa pasta huyo alieleza kufurahishwa kwake na hukumu hiyo, akisema haki imetendeka. Pia alishukuru mahakama kwa kutoegemea upande wowote na uadilifu katika kesi hiyo. Mchungaji mwenyewe alionekana kuwa na hisia kali alipoachiliwa, akimshukuru Mungu na wafuasi wake kwa maombi yao na imani isiyoyumba katika kutokuwa na hatia. Aliapa kuendelea kutumikia kutaniko lake na kufanya kazi kwa bidii ili kuwajengea tena imani na imani wa Kristo wa kanisa lake. Habari za kuachiwa kwa mchungaji huyo zimepokelewa kwa hisia tofauti kutoka kwa wananchi tofauti, huku baadhi wakieleza kufarijika na kufurahishwa na hukumu hiyo, huku wengine wakionyesha kusikitishwa na kutilia shaka hukumu hiyo. Hata hivyo, ni wazi kwamba haya ni maendeleo makubwa katika sakata inayoendelea inayozunguka kituo cha maisha cha New Life Center na mchungaji wake anayekabiliwa. Mchungaji anapojitayarisha kurudi kanisani kwake na kuendelea na kazi zake, inabakia kuonekana ni nini mustakabali wake na kusanyiko lake. Lakini kwa sasa habari za kuachiliwa kwake ni sababu ya kusherehekewa na kukumbusha kwamba haki inaweza kutendeka hata katika hali ngumu zaidi. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na ripoti za kuachiliwa kwa mchungaji Pastor Ezekiel Odero? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.